Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi Said Maridadi, kuwa mtu huyo hakujulikana na mwili wake ulikuwa tayari umeanza kuharibika, na hivyo baada ya kukaguliwa na daktari wa serikali alikabidhiwa sheha na kuzikwa papo hapo ulipoonekana.
Inaonyesha ni mkazi wa hapa hapa, lakini kama nilivyokueleza kwamba hakutambulika kutokana na hali ya mwili wa marehemu kuto kufahamika, lakini umekabidhiwa kwa sheha wa eneo ya shahia ambayo lilipotokea eneo, lakini kwa kweli bado utambuzi haujafahamika. Baada ya upelelezi zaidi tunaweza tukapata taarifa zake.
Ah, jamani, watu wataangalia jamani, maskini ulevi huu.
Maridadi alitaja tukio jingine kuwa ni huko Pujini katika wilaya ya Mkoani. Jezahibu Ali Amuri, mkazi wa Pujini Dodo, amekatwa miguu yake miwili kwa kitu chenye ncha kali na watu wasiojulikana na kumsababishia ulemavu.
Kama ninavyokueleza kwamba hili ni tukio la pili limetokea katika maeneo hiyo, lakini bado upelelezi unaendelea, hatujagundua ni nani waliohusika kutokana na tukio hilo, kwa sababu hayo matukio yanatokea wakati tofauti katika maeneo tofauti ya huko huko Pujini. Lakini kwa vile tumejipanga, tunaendelea na msako na mchakato mkali kuhusu kuwabaini wahalifu.
Daktari wa zamu katika hospitali ya Chake Chake amesema majeruhi hiyo amehamishiwa hospitali ya Abdallah Mzee Mkoani ili kuangalia uwezekano wa kuweza kurejeshewa.
Ya blood iko totally separated ya juu na chini. Kwa hivyo ya maana huu mguu ushakaa muda mrefu kidogo, kwa hivyo kuwa viable kurudi katika uzima kidogo kuna tetesi, lakini ingawa unaopata fresh mara tu baada ya ajali uko possibility ya kurejesha, lakini kwa vile hata muda akishafika Abdalla Mzee, lakini we hope tunawapelekea they can think now, wakiona kama haiwezekani wana fix hapo sehemu kwenye.